Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 26, kipindi cha kawaida, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nehemia sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 8, na Injili inatoka katika kitabu cha Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 aya ya 57 hadi ya 62. Karibu tusikilize Injili. Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, "Nitakufuata kokote utakako kwenda." Yesu akamwambia, "Mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake." Akamwambia mwingine, "Nifuate." Akasema, "Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu." Akamwambia, "Waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu." Mtu mwingine pia akamwambia, "Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu." Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, karibuni tutafakari pamoja somo hilo tulilotoka kulisikia. Katika somo yetu tunaona kwamba Yesu alikuwa safarini akielekea Yerusalemu, safari ambayo mwisho wake aliteswa hadi kufa. Wakiwa njiani, mmoja akamwambia, "Nitakufuata kokote uendako." Bali yeye akamjibu, "Mwana wa mtu hana pa kulaza kichwa chake." Mtu huyu wa kwanza inaashiria kukataliana kabisa na mali. Ujumbe tunaopata ni kukataliana kabisa na mali. Badala ya kuweka malengo kwa mali na umiliki, mtu anapaswa kuweka malengo yake katika utume, katika kufanya bidii kujitakatifuza mwenyewe na baadaye kwa wengine. Ndiyo maana Kristo anamjibu kwamba mwana wa mtu hana pa kulaza kichwa chake. Mtu wa pili, Yesu ndiye anaanza kwa kumwambia nifuate. Akajibu, "Unipe kwanza ruhusa niende kumzika baba yangu." Ila Yesu jibu lake linamwambia, wache wafu wazike wafu wao, wewe nenda kuutangaza ufalme wa Mungu. Mtu huyu wa pili, yeye ndiye anayeitwa na Bwana. Yeye hasemi kwamba anamfuata Bwana, anamuita ili amfuate. Inambidi kipaumbele cha kwanza kiwe utume aliyoitwa. Ujumbe huu unawagusa zaidi mapadre na watawa, kupaswa kuwa imara na kusonga mbele hata kama tunakutana na magumu, hata kama nyumbani kunakuwa na shida na magumu tofauti tofauti, isiwe sababu ya kukimbia wito, kuacha seminari au kutoka utawani na kurudi nyumbani. Mkabidhi Mungu familia yako, kama ambavyo Mtakatifu Teresa wa Avila alimuomba Bwana akisema, "Bwana, jali au tunza vitu vyangu na watu wangu, nami nitatunza vyako." Mtu wa tatu, yeye anamwambia Yesu, "Bwana, nitakufuata, lakini nipe kwanza ruhusa kuwaaga watu wa nyumbani mwangu." Yesu naye anamjibu, mtu aliyetia mkono wake kulima kwa plau akitazama nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Mtu huyu wa tatu tunapata ujumbe gani kwake? Ujumbe wake ni wa kutotazama nyuma. Yesu anatumia mfano wa kulima kwa plau. Jembe la plau ni jembe ambalo linavutwa na wanyama kama ng'ombe au farasi, na lilitumiwa zaidi zamani, ila hata sasa linatumika. Basi kutokana na sababu kadhaa, mfano hali ya plau yenyewe, makali yake, uwezo wa wale wanyama, hali ya ardhi, hivi vinaweza kuathiri utendaji wa kazi. Hasa fikiri kama unapolima na kila wakati unaangalia angalia nyuma na ukute pengine kuna sehemu za ardhi ambazo hazikulimika vyema. Huku kutaashiria kwamba kutazama tazama nyuma kunaashiria majuto, kukata tamaa, kutoridhika na mengineyo. Haya yote hayafai unapoamua kumfuata Kristo.
Bali mtu anapaswa kusonga mbele hata kama akitazama nyuma au huku nyuma hakufanya vyema. Hapaswi kutazama na kubaki kuangalia nyuma kule ambapo hakufanya vyema, bali anapaswa kusonga mbele akiwa imara. Leo kanisa limetuwekea Mtakatifu Francisco wa Asizi, mwanzilishi wa udugu wa Wafransiskani. Mtakatifu huyu alimpenda sana Mungu. Alipenda uoto na uasili, yani mimea na wanyama. Aliishi maisha ya kifukara. Mtakatifu Francisco wa Asizi alizaliwa Italia kati ya mwaka 1181 au 1182 katika familia ya kitajiri sana. Hivyo alikuwa katika mazingira ya kitajiri yenye starehe na anasa, hasa katika kipindi cha ujana wake, kama ilivyokuwa kawaida kwa watu wenye mali nyingi na katika umri huo kwa nyakati hizo. Lakini Mtakatifu Francisco wa Asizi alianza kupata ufunuo uliomuonesha kuwa mali si kitu na anapaswa kutafuta ukaribu na Mungu. Inasemekana kuwa mtakatifu huyu alisikia sauti ikimwambia, lijenge kanisa langu. Naye akitafsiri tafsiri ya moja kwa moja akaanza kujenga makanisa. Lakini baadaye akagundua kuwa ujumbe ule haukuwa na tafsiri pekee ya kujenga makanisa, bali ni zaidi ya hapo. Hivyo Francisco alikataa utajiri wote wa familia yake, akaanza kuishi maisha ya kawaida, kuvaa kawaida, na akajikita zaidi katika kuwasaidia maskini na waliotengwa. Maisha yake hayo ya kuwasaidia maskini na kujishusha yaliwavutia watu, nao wakakusanyika na kwa pamoja wakaunda The Order of Friars Minor, ambao tunaweza tukasema ndugu wadogo, ambao ni wa hilo shirika la udugu wa Kifransiskani. Hawa walitazamia kuishi ufukara, kuhubiri Injili na kuwasaidia wahitaji. Mtakatifu huyu pia katika maisha yake aliandika sala na nyimbo mbalimbali, mfano utenzi maarufu uitwao Laudato Si, unaomsifu Mungu kwa uzuri wa uumbaji. Mtakatifu huyu ambaye ni maarufu sana katika kanisa Katoliki ni kielelezo kizuri cha somo letu hili la leo. Basi tumuombe Mtakatifu Francisco wa Asizi atuombee na sisi tuweze kufanyia kazi haya tuliojifunza leo. Tusitazamie mali na fahari za kidunia, tutangulize utume tulioitiwa mbele kabla ya mengine yote, na tusonge mbele tukiwa imara, tusitizame nyuma. Hata tusipofanya vizuri sana, tusikate tamaa. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Lucas Ferran Kweka wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
na tulipokee